Ninawaomba, naombeni nikapambane na ajira ya vijana wenzangu. Vijana wenzangu, ninawaambia, tukiendelea kuamini katika mikeka ya kubeti, tukiendelea kuamini katika mikeka ya kubeti, tutaendelea kuwa wenda wazimu, tutazeeka kabla ya umri wetu. Niaminini kijana mwenzenu, niende nikapigania ajira za vijana wenzangu. Uwezo huo ninao, ninawahakikishia vijana wenzangu, uwezo huo ninao, kwenda kutengeneza ajira za vijana wenzangu. Ajira ndizo zitakazotuondoa kwenye umasikini, na ajira sio lazima uajiriwe serikalini. Twende tukatengeneze ajira. Nimewaambia mfano wa biashara ndogo ndogo kama rafiki yangu hapa, hizi hazina sheria, ndio maana zinakufa. Biashara za mama ntilie, magenge yanakufa kwa sababu hayana sheria, hayana sera. Nenda katengeneze sera, linda hizi biashara. Wakijitokeza 10 wote wafanikiwe, sio wanajitokeza 10 mmoja anafanikiwa, 9 wanakufa. Twende tukatengeneze miundombinu kwenye kilimo. Leo mna mabonde mazuri ya mpunga, mnaweza kulima Januari mpaka Disemba, hakuna shughuli inayofanyika, wamejaa vyura tu hapo. Kwa nini? Wanajua wakiwafufua mabonde hayo, kukawa na kilimo cha uhakika chenye tija, mkawa na kipato, mkawa na shibe, hawawezi kuwadanganya. Na sera yao, wafanye masikini uwatawale, wafanye madhaifu uwatawale. Tukatae. Nibebesheni mzigo wa ajira vijana wenzangu kwenye nchi hii. Tutakwenda kufufua kilimo, tutakwenda kufufua viwanda, tutakwenda kulinda biashara za Watanzania wenzangu. Nawaomba sana, ninawaomba sana mama zangu, ninawaahidi huduma bora za afya. Huu utani utani huu wa mama zetu kwenda kujifungulia kitanda kimoja akina mama wawili watatu, hiyo fedheha siko tayari, hiyo laana siko tayari kuibeba kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni laana. Unaachaje wanawake wanateseka wakati wa kujifungua? Yaani unaachaje? Umeshindwa kuwaletea barabara, umeshindwa kuwapa maji safi na salama, umeshindwa kuwaboreshea kilimo, umeshindwa kuwajengea kiwanda, umeshindwa kuwaletea umeme wa uhakika, hata kujifungua unashindwa kuwalindia staha yao. Nawaomba mama zangu, tutakwenda kuboresha huduma zao. Huduma za mama na mtoto zitakuwa za kiwango cha juu kuanzia kwenye kijiji mpaka kwenye kata mpaka kwenye wilaya. Uwezo huo tunao. Nawaambia tena, uwezo huo tunao. Niko tayari vijana wenzangu mnihukumu baada ya miaka 5. Ninayoyasema haya nimeshindwa kwenda kuyasimamia. Niko tayari mnihukumu na niko tayari muandamane mniondoe madarakani kwa kushindwa kuyasimamia haya mnayoeleza. Naomba mniamini.